For the public consumption. Gentleman is here.
Inafahamika tangu muda ya kuwa Amber Ray pamoja na Vera Sidika hawana ukaribu positive ama wamekuwa kwenye beef la muda mrefu sana, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusishwa kwa Vera Sidika kuachana na aliyepaswa kuwa mumewe, yani walipaswa kufunga ndoa mwaka wa 2023 na kuishi kama mume na mke rasmi, licha kuwa tayari wamekwisha kufanikiwa kupata watoto kwenye mahusiano yao. Namzungumzia Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo. Amber Ray kwenye mahojiano aliyofanyiwa na waandishi wa habari amefunguka ama ametolea mtazamo wake juu ya kile ambacho aliulizwa kuwa anachukuliaje suala hili la Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo kuachana katika kipindi kifupi sana, na tofauti na vile ambavyo watu wengi walitegemea kwamba huenda kuna namna ambayo Amber Ray angejibu swali hili kutokana kuwa hana mawasiliano mazuri ama mahusiano mazuri na Vera Sidika, lakini imekuwa ni tofauti na kusema kuwa wamwache watu Vera Sidika apumue, kwani hakuna mtu ambaye anafahamu ni nini ambacho amekipitia ama anakipitia Vera Sidika. Amber Ray ameweka wazi ya kuwa kamwe hawezi kushiriki ama kufurahia kuona watu fulani wakiwa wameachana, akimaanisha kwamba hajafurahishwa na kitendo cha Brown Mauzo pamoja na Vera Sidika kuachana, lakini anaheshimu kwa kile ambacho kimetokea kama sehemu ya makubaliano kwa wawili hao ambao wameamua kufikia hapo ambapo wao wameona ni sawa. Cha mwisho, Amber Ray kwenye mahojiano haya na waandishi wa habari amesema kwamba anaamini kabisa watatafuta njia sahihi ambayo Brown Mauzo pamoja na Vera Sidika itakuwa ni poa upande wa malezi ya watoto wao wawili ambao wamewapata katika miaka hivi karibuni. Ni muda mchache umepita tangu Brown Mauzo kulithibitisha hili ya kuwa yeye pamoja na Vera Sidika wamechukua maamuzi ya kuachana na kila mmoja kuzishika hamsini zake, licha kuwa watabaki kuwa kama walezi watoto ambao wamekwisha kuwapata kwenye kipindi chote cha mahusiano yao. Na tuliona pia reaction ya Vera Sidika ambaye kwa sasa amekuwa busy sana nje ya Kenya, nje ya Afrika, nchini Marekani na Uarabuni, akiendelea na shughuli zake ambazo hajaziweka wazi bado. Sikia hiki ambacho Amber Ray anakizungumza hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Za Amber, tu sijui kama itakuwa sawa nikiuliza hili swali kuhusu she's your friend ama nani, Vera Sidika. Kuhusiana na hiyo story yake na Mauzo, karudi soko, watu wakaanza kusema oh, amerudi soko haraka, haikufaa kwa hivyo. Maybe what's your take on that?
Let the girl be. Unajua, hujui kenye mtu amepitia, acha kila mtu aishi maisha yake. Yeah, that's all I can say.
And also maybe is it something ambayo labda you feel maybe haikuwa sawa?
Wao kuachana, of course mi siwezi celebrate watu kuachana. Yeah, but wao ndio wanajua hiyo kiatu ilikuwa inawafinya wapi. So yeah, wishing them all the best in life. Yeah.
And of course, also a few days ago we saw Rapudo maybe having some claims pale hivyo. Sijui kama mambo yalikuwa sawa because uliandaa party ila mtoto hakufika.
Yeah, but I address your issue. That's an issue I'll never want to get into, not unless I'm dragged into it. Because wale wote ni wazazi. So I'm sure they'll find a way of sorting out their issues. Yeah.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.